Info TV. Siku ya leo tuko kwenye Microsoft Word. Leo tutakuwa tunajifunza Microsoft Word. Tunaenda kuangalia kipengele muhimu na makini ambacho watu wengi wamekuwa wakihitaji kukitumia, automatic content. Kwa hiyo tufuatane pamoja, unaweza kuelewa kitu hiki, lakini usisahau kusubscribe, lakini like, comment, share pamoja na wenzako waweze kujifunza kitu hiki. Tufuatane pamoja. Leo sitatumia kwamba naanza kuandika tena, lakini ipo Microsoft Word ambayo tayari nimeshaiandaa, ambayo nitaenda kuitumia kuonyesha kwamba ile kazi ambayo ndio naenda kuitumia kuonyesha namna gani ya kutengeneza automatic table of content. Cha kufanya kama unataka kutengeneza automatic table of content, utaenda katika kazi yako ambayo tayari utakuwa umeshaandika automatically, au ukitaka kutengeneza automatic table of content ndio umeshaiandaa. Mfano mimi ninayo hii kazi ndio ambayo naifungua, nataka niitengenezee automatic table of content. Sasa cha kufanya sasa ili niweze kuitengeneza automatic table of content, kwa sababu table of content huwa inaanza hapa mwanzoni. Sasa unatengeneza kwanza uwepo na page ambayo itakuwa inaonekana hapo mwanzoni. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye kipengele cha insert hapa, uka add new page hapa, uka add blank page ikaingia hapo. Hii hapo page yako inakuwa inaonekana. Ina maana hii page ambayo nimeitengeneza ambayo ni ya kwanza, hiyo blank page ndio ambayo unaenda kuitumia kuwekea hiyo table of content. Labda hapa nitaandika kwamba table of content. Sasa hii unaweka automatic, hii unaweka automatic, ni tofauti kwamba na ile nyingine unaanza kuandika mwenyewe. Sasa namna gani ya kuitengeneza automatic table of content? Sasa tukirudi katika sehemu ya home, tukienda kwenye toolbar ya home, tuna hizi vitu vinaitwa heading. Sasa hizi heading ndizo ambazo zinaweza kukusaidia kutengeneza automatic table of content. Hiyo inaonekana hapo kwamba kitu fulani kiko page gani, inajipanga yenyewe. Sasa cha kufanya unafanyaje? Cha kufanya kuna sehemu ya hii heading. Zile title kubwa zote heading 1 ndio huwa inaibeba, lakini heading 2 pamoja na 3 na nyingine ambazo zinakuwa zinaendelea zenyewe zinakuwa zinabeba zile subheading zile ndogo ndogo ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo zipo heading, unaweza ukachagua heading hata tatu, zote hizo zinakuwa zinakusaidia kubeba nini? Kubeba hizo content zako ambazo unakuwa unazifanya. Sasa ambacho utakifanya sasa, mfano nataka nitengeneze automatic table of content ya kitu fulani. Sasa cha kufanya, unakuja kwenye kazi yako. Mfano kazi yangu ndio ya hapa inaonekana ambayo nimeshaiandika. Sasa hii ndio ambayo tutaitumia kutengeneza automatic table of content. Aha, sasa cha kufanya tunazo hizi hapa, hizi title ambazo zinakuwa zinabeba kabisa ujumbe mzito ndizo ambazo tutakuwa tunaziweka kwenye heading 1, lakini kuna title nyingine zile subtitle ndizo ambazo tunaziweka kwenye sehemu ya heading 2 ambapo nazungumzia hapa kwenye style. Sasa tunaanza sasa. Mfano hii ndo nataka nianze. Utaihighlight kwa namna hiyo. Baada ya kuhighlight unakuja tunaisave kwenye heading 1, maana hii ndio itakuwa kama vile inabeba content kubwa, naweza na save hapa kwenye heading 1. Alafu baada ya kusave na drag tu nashusha ili kuelekea kwenye heading 2. Kuna hii hapa heading 2, hii heading 2 na yenyewe na drag kama unavyoona, na yenyewe inaweka kwenye heading 1. Hapo nakuwa nimetengeneza ile, ndio tunaenda kutengeneza automatic table of contents. Yaani zile title kubwa ndizo ambazo unakuwa unaziweka kwa namna hiyo. Sasa cha kufanya naenda natafuta zile heading nyingine. Sasa hii nayo, hii ndio nayo ni heading kubwa. Kwa hiyo nitaihighlight hapa, alafu nakuja naiweka labda kwa sababu ni 2.1 tuweke kwenye heading ndogo hizi. Hizi hapa tunaweka kwenye heading. Baada ya kufanya hivyo, kuna labda kama hii hapa riski na yenyewe hii tunaweka kwenye subheading nyingine hapa. Unaweza ukachagua subheading nyingine hapa kulingana tu na wewe ambavyo unakuwa unahitaji ili kuzitofautisha. Yenyewe tuweke kwenye heading 3 hapa. Tuweke kwenye heading 3 ili hizo zinatofautiana. Baada ya hivyo nakuja kwamba labda nyingine ambayo inafuata ni hapa, kushuka chini na yenyewe ni subheading, na yenyewe tunaweka kwenye 3. Hapa subheading ambayo ni 2.1 ngapi tunaweka kwenye 3, unakuja naifungua hapa subheading naweka hapa kwenye subheading 3. Aha. Kwa hiyo unaendelea hivyo hivyo. Kuna na hii hapa 2.10 na yenyewe naweka kwenye subheading hii hapa ya 3, lakini kuna hii hapa ambayo inakuwa inafuata hii inaweka kwenye heading ngapi? Inaweka kwenye 2. Narudi kule na select, narudi kwenye heading 2 hapa, naiweka hiyo heading 2, alafu zinabaki hizi maneno ndogo ndogo hizi Hizi naziweka kwenye heading 3. Naenda nakuwa nazitafuta hivyo, naweka kwenye heading 3, naenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo utaenda tu utakuwa unazichukua, labda na hii hapa ikae kwenye heading 3. Inakuwa inakaa hapa hivi. Kwa hiyo lazima utambue kwamba ni ipi ambayo inakuwa ni title kubwa hapo, inategemea kama umeandaa proposal au research yako. Sasa inataka uandike zile content ziwe zinaonekana kwamba zinaenda sehemu ambazo zinakuwa ni nzuri, ambazo zitakusaidia pia kuziweka kwenye mpango mzuri. Labda hii tunaweka kwenye heading 2. Hii hapa nayo tairate kwa namna hiyo, alafu hii tunaipeleka kwenye heading 2. Heading 2 hii hapa. Okay. Utakuwa unaenda una select kwa namna hiyo. Aha, na hapa pia una select kwa namna hiyo. Aha, na hii nayo tuiweka kwenye heading 2. Okay. Umemaliza hivyo, utashusha unatafuta nyingine. Haya, ambacho kinafuata hapo, labda hiki kipengele nacho tukiweke kwenye heading 1, tuweke kwenye heading 3. Unakuja una select, unaenda kwenye heading 3. Unaenda kwa namna hiyo. Sasa unakuwa unaenda unaziselect kwa namna hiyo. Sasa hiki kipengele kinachofuata tunakuja tunakuweka kwenye heading 1. Unarudi una select zile heading. Yani heading ndio ambazo zitakusaidia kile ambacho unakuwa unakifanya kiwe kinaonekana vizuri, yani kiende kufanyika kwa uzuri kabisa. Sasa baada ya kuwa tumefanya hivyo, tunaenda labda kingine ambacho kinafuata, turuke tuende kwa haraka haraka zaidi.